Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Oktoba 21. Haya ni matangazo yetu ya baada ya azuhuri, yani tuseme alasiri hadi jioni. Mimi ninayekukaribisha kwa matangazo ya channel yako Kuna Nini News ni mimi Mseke Dide, ambaye nimekuomba uweze kutufuata kwa makini. Na yale ambayo tutaongelea leo ni kuhusu mapambano yaliyozuka siku ya Jumapili katika maeneo ya Walikale, sehemu za Kalembe. Muda kama huu mapambano yaripotiwa kwamba yaliweza kusababisha kutekwa kwa vitongoji vingi kutoka mikononi mwa wazalendo ambao wanasaidia jeshi la serikali kwa ajili ya ulinzi wa ardhi ya nchi. Ndugu mtazamaji, leo tumefanya mahojiano na mbunge mstaafu wa wilaya ya Walikale ambaye si mwingine bali ni Prince Kihangi. Aliweza kutupa picha halisi hivi sasa ya hali iliyoko katika maeneo ya Walikale baada ya mapambano yaliyozuka siku ya Jumapili. Nilianza kumuuliza kuhusiana na hali halisi iliyoko katika maeneo ya Walikale licha ya matangazo yanayotofautiana kuhusu umiliki wa maeneo hayo. Na bila ya kupoteza muda, nilianza kwanza kwa kumuuliza haya. Mheshimiwa Prince Kihangi, wewe kama vile mchaguliwa wa zamani wa maeneo ya Walikale, katika maeneo ya Walikale imesikika kuliweza kuzuka mapambano na yawezekana M23 na washirika wao waliweza kushambulia wazalendo eneo hili la Kalembe. Unaweza kutupa picha ya hali halisi kwa sasa?
Ndiyo, ni habari mbaya sana kwetu, maana tangu siku zimepita tulikuwa tukieleza kwa serikali yetu kusema kama kuna shida, na kama hatuchukue mipango inayofaa inawezekana waadui waweze kuingia katika mtaa wa Walikale, na tunajua kama adui akiingia ndani ya mtaa wa Walikale ni kusema kuna shida kubwa kwa ajili ya nchi, maana Walikale imejulikana kama mtaa wenye mali nyingi sana, na wakati adui kama huyu anaingia nafasi hiyo, ni kusema mafikiri yake inaweza kubadilika. Anaweza kuta na kusema nimepata mali hapa, ninaweza kufikiria tena mambo makubwa makubwa zaidi. Unajua Walikale ni hapo imeonekana kuwa kitovu ya mitaa zote katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini, Maniema hata Tshopo. Walikale imekuwa katikati ya hiyo mitaa zote, na wakati tumeruhusu ama tumeshindwa kuzuia adui kuweza kufika hapo, na adui kama anafika hapo ni kusema atajikuta kama amepata nguvu mpya na amepata uwezo. Walikale kuna madini mengi sana, na kama adui anapata nafasi anakuta madini hapo, itamletea mafikiri, maana atachukua hiyo madini na atauzisha na atapata pesa, na pesa itamsaidia tena kuweza kuuza vifaa vingine vya vita, na itakuwa kugumu kwetu kuweza kumuondoa nafasi hiyo. Na kama anakuwa nafasi hiyo, unajua ni njia inafika Kisangani, na Kisangani inakuwa ni njia kwenda huko Kinshasa. Kama mtu anakuwa hapo Walikale, anatoka Walikale anaweza kufika Bukavu. Mtu anatoka Walikale atafika Lubutu ndani ya Maniema. Mtu anatoka Walikale atafika Kisangani ndani ya provinsi ya Tshopo. Ni kusema ni nafasi kubwa sana ya muhimu na ya lazima kwa nchi. Lakini habari ambazo tumepata kusema maadui wameingia na tayari wamekamata miji fulani fulani ndani ya mtaa wa Walikale ni jambo ya huzuni kubwa sana. Ni kusema tunakuwa katika kilio.
Wewe kama vile uliyechaguliwa sehemu hizo, licha ya kwamba labda mwaka huu imeonekana kwamba umeweza kupumzika, ningependa kujua kutoka kwako, licha ya kwamba kuna matangazo yanayotofautiana, muda kama huu tunaongea na wewe, nani wanamiliki Kalembe au maeneo hayo ya Walikale yanayotajwa kwamba kulikuwa mapambano siku ya Jumapili ya tarehe Oktoba 20?
Ndio habari ambazo tumepata tangu jana ni kusema kumekuwa mapambano hapo Kalembe, na inakuwa ni vijiji ambavyo vinakuwa kwenye mipaka kati ya Masisi na Walikale. Na tangu jana kupitia habari ambazo tumepata ni kusema kama Kalembe imeanguka katika mikono ya waasi, na vile vile wameendelea mji mwingine ambao wamekamata ni ya Kalonge, nao ni kwa hiyo hiyo barabara, na hata wameingia nafasi ambapo wanaita Ihula. Ihula ni ndani ya mtaa wa Walikale. Ni kusema hizo ni habari ambazo tumepata kwa wandugu ambao wanakuwa huko, na tayari wandugu wengi wamekuwa wakimbizi, wanakimbia katika msitu, wengine wanaenda huko Mweso. Ni kusema watu wamekuwa katika huzuni na manunguniko huko na wanakosa msaada.
Labda mmejaribu kuongea na wakuu viongozi wa serikali au wale wabunge walioko kwenye nyadhifa zao muda kama huu, wamesema nini kuhusiana na hali hiyo?
Wote ni huzuni tu, wote ni huzuni na kilio. Maana nimeeleza kama kwa siku ambazo zimepita tulitoa habari kwa serikali kusema kuna shida na ni vema muweze kuchukua mipango, lakini imeonekana hakuna mipango kubwa kubwa ambayo iliweza kuchukuliwa. Labda jambo lingine kubwa ambalo labda niweze kuwaeleza ni kusema mtaani Walikale ni nafasi huko kunakuwa uchimbaji madini ya kampuni kubwa ambayo inaitwa Alpha Min BCA Mining, na hapo ni madini nyingi ambayo inatoka kwa nafasi hiyo, na nafasi hiyo kunakuwa uwanja wa ndege, ndege zinatua hapo, na ninakuwa na woga, nasema kama waasi hawa watafika huko kwenye kampuni ya BCA Mining wakichukua nafasi hiyo ambapo watu wanachimba madini, wakikamata hicho kiwanja cha ndege, ni kusema itakuwa ni shida kubwa sana. Kama watapata nafasi, wanaweza kushusha ndege, wamepata nafasi ambapo kunakuwa kampuni kubwa ya uchimbaji wa madini, ni kusema watu hawa watakuwa na nguvu tena zaidi kushinda jinsi walikuwa. Ni kusema wandugu wengine ambao ni wanabunge wanakuwa Kinshasa, nao vile vile ni kilio tu ambao wanakuwa nayo, wanaleta habari kwa serikali na tunachunga tujue kama nini ya serikali atakamata sawa jinsi mpango kuweza kuokoa raia wa mtaa wa Walikale.
Asante, hivi nimekushukuru.
Asante sana.
Na ni kupitia mahojiano hayo na masemi au kauli na ujumbe wake Mheshimiwa Prince Kihangi, ndiyo sina cha ziada kwa yale ambayo tumekuandalia jioni ya siku ya Jumatatu leo hii ya tarehe Oktoba 21. Tunakuomba waendelee kuipenda channel yako hii ukiandamana kila mara nasi, haswa ukisubiri yale yatakayojiri kwa muda wowote. Hatuna budi kukutolea yote tunayokusanya. Mimi ni Mseke Jide ninayekutakia kila laheri.